Mzee wa kitendawili, mzee wa kung'oa reli, mzee wa kurusha mawe, mzee wa kuchoma nyumba, mzee wa kufanya nini, mzee wa kulalamika ameibiwa, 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 mzee malalamiko saa yote ameibiwa. Anasema haya, msikize Raila anasema hivi, huyu mzee muoga sana. Msikize anasema aje. Wajaluo tumekosa leader. Tukipata leader ambao si muoga, Raila ni muoga sana. Ndio maana tuna madharauiwa Kenya hii. Kwa sababu gani? Uoga yake. Ndio maana tunakaa kwa hiyo class. Kwa sababu gani? Uoga yake. So sikia bila anasema. Anasema hivi kwa lugha ya Kiswahili. Hapana ongea mambo ya Paul Makenzi na nani Ezekiel. Hawa ni watoto. Baba yao iko ndani ya ikulu. Ni kundi moja wamekuwa kila mara wa maombi. Raila Amolo Odinga claim. Sikia Raila Amolo Odinga anasema kwa lugha ya Kiswahili, anasema hivi: hapana ongea mambo ya Makenzi na Ezekiel, hawa ni watoto, baba yao iko ndani ya ikulu, ni kundi moja wamekuwa kila mara maombi. Raila Amolo Odinga claim. Anasema hapana ingilia Paul Makenzi, hapana ingilia Ezekiel Odera. Hawa wote ni wadogo, baba yao, sponsor yao, master yao iko wapi? Statehouse, iko Ikulu. Hawa ni wafanyakazi, hawa ni watu wa mkono, hawa ni watu wa chini, hawa ni mahasala. Sonko yao iko Ikulu. Enda Ikulu ushike RUTO, enda Ikulu ushike Rachel RUTO, enda Ikulu, enda Ikulu ushike Rigathi GACHAGWA, enda Ikulu ushike Dorcas GACHAGWA. Hawa ndio mababu, hawa ndio masonko, hawa ndio masponsor, hawa ndio machurch leaders, hawa ndio waumini, hawa ndio mapastor na mabishop, hawa ndio mapastor na mabishop wako huko. Hawa kina, kwani hii Ezekiel ako na mwaka ngapi? Si ni mwaka moja tu. Makenzi mmejua lini? Si juu ya news. Hao wanajulikana. Wamealikwa kwa statehouse wameomba, wamealikwa kwa maombi ya Nyayo wameenda. So hawa ni wadogo. Hawa ni wafanyakazi. Hawa ni waburukenge. Enda kwa baba yao Raila Amolo Odinga anasema, hapana ongea juu, hapana ongea mambo ya Makenzi na Ezekiel. Hawa ni watoto, baba yao iko ndani ya ikulu, ni kundi wamekuwa kila mara maombi. Raila Odinga claim that wale ambao wanasimamia wale ni statehouse. Ni ukweli. Kwa nini statehouse imekataa watu wa media waingie ndani? Kwa nini statehouse imekataa watu wa human right waingie ndani kwa ile forest? Kwa nini wamekataa watu wa media waingie kwa hiyo forest? Kwa nini wamekataa watu wa haki, watu wa kutendea human right waingie kwa ile nini huko? Kwa nini wamekataa Red Cross waingie huko? Kwa nini serikali wamesema ni hao tu wanaingia huko? Hiyo ni kuna kitu hapo wanaficha. Wanaficha nini? Wanaficha nini? Kwa nini Ezekiel wanamuzia 30 days na wale komanda na ofisa wana transfer wanapelekwa mahali ingine? Kwa nini hao maofisa wafungwi? Kwa nini maofisa wanyang'anywi kazi? Kwa nini maofisa waulizwe maswali?